Ndio anakuja.
Baba, ilikuwaje? Taarifa za msiba ulipokea saa ngapi?
Saa around saa 6 usiku anipigia simu Sudi Brown. Akaniambia, baba, bless us. Nikamwambia poa. Mimi wasizimi simu. Akaniambia baba, mimi Sudi Brown. Kama nimeona namba yako kwa sababu ninayo. Akaniambia baba, wewe una watoto wako wanatumiaga magari. Unajua kuna mmoja kapata ajali. Kama sifahamu nani anapata ajali. Akaniambia Maunda. Watu wanapotoka katika FB lakini sijaamini, nataka uniambie wewe. Nikamwambia mimi ndo ananiambia wewe. Kamtafuta Banana simpati. Maana baada ya dakika kama moja hivi ikawa simu yangu haiwezi, yani nishangaa jana. Simu yangu ya Airtel haiwezi kununua bando. Simu kidogo dogo. Nimepambana nikazima simu na washa. Nimekuja kuweza kununua bando saa 11. Ikabidi yule bwana nani Adamu akatumia 5,000. Akamwambia kwa simu yangu kuna hela lakini haitaki kununua bando. Ikaenda ananipigia sasa. Ambia baba, vipi mpaka baada ya saa 11 saa 10 ni baada akaambiwa nilikuwa hapa hospitali saa zote nakwambia amefariki hapo Vijibweni. Maka alifariki hapa kama kilomita 1 kutoka hapa wanaita Ungindoni. Asema Maunda amefariki. Nikamwambia sawa, kazi ya Mungu tumtangulize Mungu. Nimekubali kwa sababu nishapata suspense toka saa 6, unajua nikawa taarifa ninayo. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri tu kuambiwa ukweli, Maunda ameumia sana, she's in a ICU unit sijui ni, lakini kama amefariki kabisa, kama sawa, kazi ya Mungu tafanya.
Huyu ambaye alikuhakikishia kwamba Maunda kafariki ni nani yako?
Banana ma first born kwa mke wangu na ya saa 10.
Okay. Saa 11 asubuhi. Saa 11 asubuhi. Saa 10. Okay. Na ukina Banana Maunda wamezaliwa ngapi? Una watoto wangapi?
Ana watoto wengi, mwingine wako huko wengine siwafahamu. Nilikuwa nazaa sana, ila kwa watoto wangu official wa mke wangu ni watatu.
Ambaye ni nani na nani?
Banana Zorro, wa pili Maunda Zorro, watatu Wallace Zorro Junior. Wamebakia Wallace na Banana na mtoto wangu wa kwanza anaitwa Zorro. Naona hajapata taarifa, yuko huko.
Je, yuko wapi?
Yeye yuko tu mitaani kwake. Naona nimeona mtu mrefu hapa, sio yeye. Ataingia tu.
Mara ya mwisho kuwasiliana na Maunda ilikuwa lini?
Hatunaongea kila mara, lakini nakwambia wiki hii haijatokezea mimi nikaongea na Maunda. Sijui kwa nini tu. Anyway, alikuwa na mambo mengi. Walikuwa na mambo yao mengi. Walikuwa na, unajua walikuwa wanamaliza msiba. Walikuwa wanamaliza msiba wa shemeji yake, ndio maana hatukuweza kupata muda wa kuongea. Kaka wa mme wake huyu baba watoto wake anaitwa Anton Maginga, kaka yake anaitwa Daniel Mbogo Maginga alifariki tarehe 13. Kijana tu afariki ghafla. Yaani naongeaga naye kila siku afa akafariki ghafla naye. Tarehe kama ya jana alifariki Maunda, lakini miezi miwili iliyopita. Kwa hiyo jana alikuwa anamaliza msiba. Kwa hiyo anakuwa busy, ila hata hivyo jana alikuwa kwenye msiba. Kuna msichana mmoja maarufu sana hivi alifariki jana. So Maunda alikuwa huko na Banana alikuwa huko na vijana wote hawa wa mjini alikuwa huko. Karibu maneno. Na njoo kae tu hapo.
Maunda alikuwa ni anapenda vitu gani mkiwa mnaongea naye?
Maunda ni mtu wa maendeleo sana. We plan everything we want. Wakati najenga nyumba hii nilikuwa na Maunda toka foundation. She was the paymaster. Kwenye gari anakaa, kwenye gari ile gari yetu hii wakati haijaharibika. Anakaa na hela zote, yeye ndo anawalipa mafundi. Unaona? Anakaa ndani ya gari anawasha, anaweka analala, akiamka hivyo tuko naye toka foundation mpaka tunamaliza kila hatua tulofanya hapa ndani tumefanya na Maunda. Bana alikuwa busy na familia zake, naye alikuwa anajenga. Lakini mimi na Maunda chochote tulichofanya tufanya naye. Na chochote ambacho tulikuwa tunapanga kufanya, Maunda alikuwa anapanga kurudi ili kwanza tufanye EP. Baadhi ya nyimbo nilikuwa nimetengeneza mimi, mingi ametengeneza yeye. Tunafanya mazoezi.
Na alikuwa mwitoe lini?
It's the will of Allah. Kwamba aliandika katika wanasema katika Al-Azal mkononi wakati anakuja Kwamba ataondoka juzi. There was no way angeweza kubaki. Ilishaandikwa, imeandikwa. Nakubali, namshukuru Mungu. Nitaendelea kumwombea dua binti yangu. Otherwise she's gone. Amefariki.
Napo katikati aliacha muziki, baba ulikuwa unajua sababu ya nini mtoto
Alikuwa anazaa. Kwa sababu mimi nilimkataza. Unajua mimi ni mwanamuziki wa miaka mingi. Nilikuwa namueleza, nikamwambia mimi kwa mfano nikueleze Maunda katika bendi ya Samuluma. Nilikuwa na waimbaji wa kike walikuweko pale bendi ile, ilikuwa Nguza. Tulikuwa na ubwana. Kuna watoto wa kike walikuweko pale wote wamekufa. Nikamwambia nilikuweko bendi ya washirika. Madensa wote, waimbaji wote kabakiana Mwaole. Nikamwambia wasichana hamna maisha marefu katika ulimwengu huu. Sasa the best idea, Mungu akujalie kwanza upate mtoto. Ndipo akapata mtoto wa kwanza, Isaac kabla huyu bwana Richard. Rafiki yangu sana, nimekuwa natembea naye sana. Ndipo baadaye alikuwa na jamaa, Mungu akamjalia, wakapata watoto wengine wawili. Jamaa akamwadopt na Richard, wote ni watoto wake sasa hivi. Na sina wasiwasi katika hilo.
Kwa ana watoto, ameacha watoto ngapi?
Watatu. Kwa hiyo ilikuwa anarudi kwa sababu watoto anao sasa, na alikuwa anataka arudi katika muziki. We were planning it slowly. Wanasema Wafransa wanasema l'homme proposé Dieu disposé, kwamba mwanamume anakaaga alafu anapanga mambo yake, alafu Mungu anapanga, anapangua. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunapanga kama viumbe, kama binadamu, alafu Allah akapangua. Kwa sababu kumbe sikujua Maunda umri wake mdogo. Amefariki ni miaka 36, kutoka 86 mpaka leo ni 36. She's still very young. I'm 69. Mimi na umri wa miaka 69. Yeah.
Na ratiba zikoje za mazishi ni lini?
Nimemsikia Banana anaongea. Nikaa pale alikuwa anajua anasema Jumamosi. Kwa kweli mimi nipo kama baba. Mipango yote iko kwa Banana Zorro. Sijui alikuwa hapa, sijui kaenda wapi. Hamjamwona? Atakuwa ametoka kwa sababu kuna mambo mengi, masanduku, sababu Maunda ni Christian, Maunda ni Lutheran, na tumeamua tumzike kwa imani yake. Kwa imani yake ile, kwa sababu alibatizwa akiwa mdogo sana. Mamake aliniomba, hasa watoto wakati tunao wawili, watoto wetu wakufuate wewe baba na kama unataka. Naomba nikambatize mwana please. Nilimruhusu mimi mwenyewe akabatizwa kama an Anglican girl. Sasa kampata huyu ni Mlutheri. Kwa wakati walikuwa wanaandaa mipango yao ya harusi, walikuwa wanaenda kule kufundishwa kwa mafundisho fulani. Ilikuwa mipango iko tayari. Sema kifo kikatokea cha kaka yao. Ilikuwa 23rd of February. Lakini tukaona sio mbaya. Watu waahirisha, baadaye watajipanga. Hatukuwa tunataka a very big pombe, tufanye sherehe ndogo wenyewe tu ya dini hiyo kanisani, afu labda tuende hoteli moja tule, afu tuje kama hapa nyumbani basi tuebuke kidogo afu tuachane.
Kwa hiyo mume wako alikuwa bado hajafunga ndoa?
Hajafunga ndoa, na ndio maana msiba uko hapa. Kwa sababu kama angekuwa ameolewa, Tanzania legal system inasema mwanamke, mke wa mtu ni mali ya mumewe. Mwanamke anakaa pembeni ya mumewe, hata kama kafa anatakiwa akae pembeni ya kaburi ya ubavu wa mumewe. Kwa hiyo tusingeweza kupumzika hapo. Na mimi ndo nimeinitiate kwamba Maunda msiba uwe hapa kwa sababu hajaolewa.
Kwa shughuli zote zitafanyikia hapa.
Maunda msiba ufanyike hapa kwa sababu mimi baba niko hapa. Haiwezekani kwa mfano hawa ndugu zangu, majirani zangu hayo wako kule wamekuja hapa, alafu leo wakute geti limefungwa, wewe Zorro kaenda kufanya arrangement ya msiba kwa mkwewe. No, I can't do that. Haiwezekani. Umesikia?